Asante sana Baba Askofu kwa kunipa fursa hii ya kuuliza swali kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji Wapo TV pale YouTube, lakini vile vile wanaofuatilia matangazo haya kupitia Facebook ya Bishop Sylvester Gamanywa na wasomaji wa gazeti pendwa Msema Kweli. Baba Askofu, nina swali leo kama ilivyo ada. Swali la leo linahoji: Askofu, jamii ya watu wengi wanaokufahamu wewe wanafurahia huduma zako za kiinjili na mahubiri pia, lakini unawakwaza tu pale unapojiingiza kwenye siasa na kutetea waliopo madarakani. Kwa nini usibakie kuhubiri injili peke yake na usijihusishe kabisa na siasa?
Aya, acha niwe mpole tu. Wote wanaonitafsiri hivyo kwa kujiingiza kwenye siasa, wenye mtazamo huo ni wanaharakati, activists. Na mimi sio mwanaharakati, mimi ni mwanadiplomasia, diplomat. Labda nikwambie tofauti iliyopo kati ya diplomat na activist. Diplomat ni mtu aliyesomea diplomasia, lakini ni mtu aliyeteuliwa na serikali ya nchi yake kwenda ama kufanya majadiliano au kujenga mahusiano ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii katika nchi nyingine. Huyo ndio diplomat, mwanadiplomasia. Mtu aliyetumwa na serikali ya nchi yake kwenda kujenga mahusiano ya kisiasa, ya kiuchumi na kijamii katika nchi nyingine. Activist, mwanaharakati, ni mtu mwenye kufanya kampeni za siasa za mageuzi. Maana yake ni mpambanaji. Mtazamo wake ni kuleta mageuzi ya kisiasa au kijamii katika nchi husika. Sasa mimi si mwanaharakati, mimi ni diplomat. Labda nikwambie kwa nini mimi ni diplomat. Kwanza, Yesu Kristo alipowatenga wanafunzi 12 akawapa jina la mitume, hakuwapa jina la manabii, aliwapa jina la mitume, mtume likiwa na maana ya balozi anayewakilisha nchi yake katika nchi nyingine, au kamishna au wakala. Ndio tafsiri ya mtume, na huyo ndio diplomat. Kwa hiyo Yesu aliwatenga diplomats 12. Pili, wito wangu nilioitiwa na Yesu Kristo ni kuwa diplomat, kuipeleka injili ya Kristo kwa wafalme, kwa mataifa, na kwa kulisaidia kanisa kurudi kwenye ramani ya msingi aliyoweka Yesu Kristo mara ya kwanza. Kwa hiyo wanaodhani kwamba nikiwa karibu na wakuu nimejiingiza kwenye siasa, ninatekeleza sera ya serikali ya mbinguni kama balozi wa Yesu Kristo duniani, ili wakuu nao wamjue Yesu Kristo. Sasa injili kwa wakuu sio ile mlioizoea, unajua wewe, mwamini Yesu, wewe unaweza kuokoka. Wanataka kupata kwanza kitu kichwani, wapate hoja, wasikie content. Diplomat ana content, haropoki.
Hagombani, anatengeneza uhusiano mwema mpaka wenyewe wanasema kwamba huyu serikali anayowakilisha ina vitu vizuri, na kwa taarifa yako serikali ya Yesu Kristo duniani ina vitu vizuri. Inawasaidia watu kutoka katika vifungo vya dhambi, inawasaidia watu kufunguliwa katika magonjwa, inawasaidia watu kupata nguvu za Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Sasa vitu hivi ni kwa watu wote, hata kwa wakuu, hata kwa wafalme. Kwa hiyo wanaodhani kwamba nimejiingiza kwenye siasa ni kwa sababu hawajui maana ya kuwa diplomat au kuwa activist. Mimi sio activist, sio mwanaharakati. Mimi sio mpambanaji, mimi sipambani, kwa sababu mwanaharakati lazima awe na mtazamo hasi. Sasa waliouliza hilo swali ni waathirika wa wanaharakati au ni wanaharakati au yote kwa pamoja. Lakini kuanzia sasa naomba ieleweke. Ukinikuta Ikulu ujue sina tofauti na balozi wa Marekani, wa Uingereza, wa Ufaransa. Tena mimi nawakilisha serikali ile iliyo juu ya hao wengine walioko hapa. Ndio jibu lenyewe sasa.